Ipata nakuletea. Kalamu haiogopeshi. Hii unaanza kujisiku kujiset mind kwanza. Dokta, mwanangu nimsaidiaje au utanisaidiaje na ule mwanangu? Au nimpe na yeye uji kidogo?
Mm.
Ni mwanangu.
Mm.
Unanisaidiaje?
Baba yake ndo huyo ambao uko naye.
Lakini hajui.
Kwa nini sasa?
Alihisi lakini nilipotezea. Naogopa sijakaja pata tatizo la kulazwa nikaja maneno yakaanza upya. Amani nikakosa. Na uzee huu nitaenda wapi? Hello. Saidie jamani, na mimi nimuokoe yule mtoto.
Mm.
Maana ni binti wa kike, shule.
Sasa unaona hapa tungekuwa na kipimo cha kwanza tungeoanisha, na ndio maana tunaviweka alama ili kuona cha kwanza kinasemaje, cha pili kinasemaje.
Kilisemaje? So cha kwanza kilikuwa 99%.
Sawa, lakini si unaona maki ni siku ile ni tofauti na leo. Ukiona unajiridhisha. Unajua vitu hivi havihitaji ubabaishaji, unahitaji uwe na evidence ya kutosha. Unaona kabisa unachozungumza kitu, unaona unazungumza kitu fulani.
Ningejua ningekificha.
Ungeficha tu namba ile, maana namba ni rahisi kuona. Tafuta namba tukaiona. Pini sije kaangusha.
Kitu gani kingine?